Kuweza kufunga lile goli kiukweli.
Na kuelekea siku zijazo tutarajie nini kutoka Simon Msuva na unawaahidi nini Watanzania kwa jumla na unawashukuru?
Kikubwa tunawashukuru kwa sapoti yao na waendelee kutusapoti zaidi na zaidi. Tunajua wanatusapoti na wanatupenda. Matokeo ndo yanawafanya sometime wanakuwa wanalalamika, lakini ni kila nchi wako hivyo, kila nchi inahitaji kuwa na matokeo mazuri, lakini wasichoke, wazidi kutuombea. Hicho ndio kikubwa. Asante.
Msuva, hatimaye tumetolewa kwenye michuano hii ya AFCON. Kwanza tuelezeni kile ambacho mlikuwa mmekitarget, lakini hatimaye bahati kama vile haikuwa kwetu.
Kwanza tunashukuru tumemaliza mashindano. Sisi kwa upande wetu tumemaliza, ila wengine hawajamaliza. Na cha pili ningependa kutanguliza sifa na shukrani kwa Watanzania ambao wamekuwa wakitufuatilia, ambao tuko nao hapa Ivory Coast, na kuna wengine wapo Tanzania na wengine wapo nchi tofauti. Tunawashukuru kwa support yao, tunamshukuru pia rais wetu wa Tanzania na serikali yake. Tunawashukuru TFF ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi wakati wote, lakini pia sisi wenyewe wachezaji kwa juhudi ambazo tumeonesha na effort ambayo tumeonyesha katika mashindano haya. Kikubwa tumeweza kupata kitu.
Imekuwa tournament ya aina gani kwa safari hii ikiwa ni AFCON yako ya pili kama sijakosea, lakini pia goli ulofunga ni goli lako la 22 ukibakisha magoli matatu kumfikia Mrisho Khalfan Ngassa.
Yaani kwa upande wangu mimi tournament hii inatufunza kitu, kwa sababu ukiangalia tournament ile ya kwanza tuliweza hatujai kupata point, lakini hii tumeweza kupata point mbili. Kadri siku inavyozidi kwenda na maana kutoka kuna mabadiliko makubwa. Na ukiangalia kwa upande wangu pia nimefunga magoli mengi, lakini kweli Samatta ana magoli 22 na mimi 22, Mrisho Ngassa na nafikiri 25. Kwa uwezo wa Mungu mimi nitafika na uwezo pia nikapita vile vile, lakini ni kuomba tu Mungu uzima, kila kitu kinawezekana.
Msuva, ni kuna watu wengi wanatabiri kwamba huenda zikawa AFCON 4 5 ambazo zimebaki kucheza.
Ndio.
Lakini wewe binafsi unafahamu uwezo wako, unafahamu yako Unaweza ikawa unatufahamia Watanzania uwe na amani yako miaka ya mbele bado na karibu sana.
Ndio. Mimi kiukweli hapa nina miaka hata 20 hapa ya kucheza mpira. Bado. Yaani bado sana. Kwa umbile langu unavyoliona hili. Mimi sizeeki leo. Yaani wasitegemee kabisa. Mimi nitaendelea kwa kikubwa tu tuombe uzima, hicho ndo kikubwa. Ninapopata nafasi ya kucheza basi nitacheza na nitakapopata nafasi ya kuita timu yangu ya taifa kuwakilisha nchi yangu nitawakilisha vyema kama hivi nilivyo, kama hivi leo tumecheza mashindano, tumefikia sisi tamati, japo wengine wanaendelea. Imetuuma, sio sisi wachezaji pekee yetu, naamini hata Watanzania imewauma, lakini ndio mashindano. Kikubwa tujipange katika mashindano yanayokuja, ila kwa upande wa AFCON kiukweli nitaendelea kudumu, yani wataendelea kuniona sana.
Okay, Msuva, kuna story kwamba umesaini Saudi Arabia, kuna story umesaini South Africa. Hem, tupe ukweli wa hivi.
Official kabisa, kabla hujamaliza swali lako, official nimesaini Saudi Arabia na timu inaitwa Al Najma ambayo inashiriki ligi daraja ya pili. Ni ligi ile ambayo nilikuwa championship ambayo nilikuwa nacheza kipindi ambacho ya kabla sijaenda Algeria, ni mashindano yale yale. Kwa hiyo nimefurahi kurudi tena Saudi Arabia. Naendelea kupambana ili niweze kujitengenezea CV, ikiwezekana niweze kucheza ligi 1 kwa sababu ya niweze kucheza ligi 1, na kikubwa pia maokoto, si unajua tena.
Salimie kina Ronaldo.
Kama Watanzania walikuwa hawajui, pia nimefuata maokoto vile vile. Kikubwa ndio hivyo. Yani huko lazima nitakutana nao. Asante, nashukuru.